Ni Lolani huyu ama ni Machwangwa?
Eh, vipi kwani?
Kama siku bwana.
Salama.
Ehe, ni wewe?
Ah, hata nilikuwa napanga panga safari zangu ndio bwana mmoja sema anakuja kunichukua na gari hapa, bado hajaja tu.
Okay. Ah,
Naona muda unaenda hata si.
basi hata nimefanya vizuri nimekuona. Unajua vile nimekuona hivi ukafanya tayari ghafla nikakumbuka kuna story nyingine ilitokea juzi.
Eh, eh, eh,
Nakumbuka. Yaani niliona mzee kabisa kama hivyo hivyo wewe. Alikuwa amebeba mkoba wake mweusi na simu yake mkononi.
ehe, eh, eh,
Sasa ni story lakini si kwamba ni ukweli yani.
eh,
Akamwambia nisaidie na hiyo simu.
eh.
Akamwambia nisaidie na hiyo simu. Alikuwa ameshikilia simu.
Sasa mtu umemwona alafu akusaidia.
Lakini tunafanya kama mfano yani, si wewe lakini huyo jamaa hiyo siku akamwambia msaidie hiyo simu.
Eh,
Sasa akampatia simu, nipatie tu ni story na kuelezea.
ah, eh, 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 hivyo sasa.
Akachukua ile simu akaiweka mfukoni. Bado tena kashangaa huyu mzee ni vipi?
Wewe ulikuwa unaona?
Mimi nilikuwa naangalia sasa ile story venye walikuwa wanafanya, mimi nilikuwa naangalia kabisa, nilikuwa niko hapo, unajua nilikuwa naangalia.
Eh, ehe.
I was there, I was there. It's a story yani.
Eh,
Sasa ile bado yani wanapiga piga story, akaambia nisaidie na mkoba.
eh.
Alikuwa ameshikilia mkoba.
Ah, sasa mkoba pia.
Lakini unajua alikuwa ni kama mfano. Sasa akampatia akampatia.
Eh, akampa.
Yule jamaa akachukua ule mkoba vizuri, akamwambia alikuwa mjinga huyo jamaa.
Alikuwa mjinga kweli huyo. Eh, alafu
Hata sijui alikuwa yuko vipi jamaa. Jamaa akachukua ule mkoba akaweka vizuri, alafu akatia na kumwaga kabisa. Basi tutaonana.
eh, ah, sasa na mkoba kwani alikuwa amempatia dawa gani huyo?
Si wewe lakini huyo jamaa. Mkoba amechukua, simu amechukua. Hata alikuwa anashangaa dawa gani. Sasa akamwambia nisubiri hapo hapo.
Eh, yani
Sasa akaenda.
yani akasubiri tu.
Akasubiri jamaa. Jamaa akaenda bwana.
Alikuwa mjinga huyo. Mimi siwezi kuwa mjinga kama huyo.
Hao jamaa alikuwa mjinga.
Yaani uambiwe kwamba unasubiri mkoba wako simu kwanza, alafu mkoba na ukae tu hapo bila simu na mkoba na jamaa ameenda.
Yes.
Sasa itakuwa haya jamaa sio kawa sio kama nilifanya mimi mjinga, basi simuoni. Ah, yaani amfanya mimi ni mjinga, mimi nimempa simu yangu na
Habari yako?
nzuri.
Kuna nini? Mbona naona unaongea peke yako?
Ah, kuna mtu amekuja hapa anambia kuna nini mtu, mfano eti mtu mzee mmoja ameibiwa simu yake na mkoba.
Alafu
Sasa akanionyesha mfano ati nipe hiyo simu na mkoba wangu, nikampa, asema akaambiwa ngojea na nakuja.
unamjua huyu?
Sasa mimi namjua vipi na yeye nini?
Sasa alikuwa anakuelezea story alafu ndo aka demonstrate vile ilienda na akaenda kweli.
Nikampa simu yangu sasa na mkoba.
Basi atakuwa ameenda wapi?
Simuoni, sijui mimi.
Sasa imekuwaje? Mbona ukakubali sasa aende nayo?
Sasa si nilikuwa naonyesha mfano, ameniambia
Basi ni mwizi, ni mwizi huyo. Ni mwizi.
ha. Sasa tu ndio huyu hapa.
Wacha tumtafute.
Lolani bwana, wewe ni rafiki yangu.
Oh!
Wajua huyu salama lakini.
Salama.
Wajua huyu ni msanii mwenzangu. Siwezi ilikuwa ni story na kuelezea bwana Lolani.
Oh. Okay, okay.
Bwana.
Tulikuwa tunacheza lakini ni
Mlikuwa ilikuwa mko kwa mchezo.
Tulikuwa tuko kwa mchezo.
script.
Ah, mimi nilikuwa naona ni ukweli.
Ilikuwa ni mchezo
Oh, okay.
Sasa unajua yeye ati amekuja akachukua mkoba na nini.
bwana.
Tulikuwa tunacheza M-Kilifi Media, yani kipindi kipya hicho
Yes.
Oh, kinakuja.
M-Kilifi.
Ni kipindi ambacho kiko barabarani tayari ambapo mambo yanafanyika na watu wakae mkao wa kula, maanake mambo mazuri yanakuja.
Aha. Aha. Well, hi guys, hope all is well. I'm Mrengi Clara and welcome to the Memories Media.
Haya.
In case you are new here, welcome and kindly don't forget to subscribe, like, share and comment. And wale ambao ni returning subscribers, asanteni sana for tuning in once again kusupport chenye tunafanya. Leo nimepatana na wasanii wawili. Kwa hivyo wacha niwape nafasi waweze kujitambulisha. Karibu, tutaanza na wewe.
Anza na huyu.
Nianze na huyu? Mbona nianze na Haya, tutambulishe majina alafu kisha tuende kwake.
Hapa. Anza na huyu.
Mimi kwa majina najulikana kama Bakari Saidi Mtengo maarufu Mzee Kibakuli, na tumeshikana na msanii mwenzangu ndani ya M-Kilifi Media, na sasa hivi kuna mambo mazuri makali makali matamu. Kwa hivyo tunawaambia mkae mkao wa kula, sisemi mengi, wacha nimwachie mwenzangu.
Mimi ni Lolani Kalu, mimi ni mwanahabari, msanii, mtalii, mwanamuziki, yani mambo mengi tu ambayo nimefanya katika tasnia hii ya media.
Okay. Okay. Wacha turudi huku kidogo. Umesema we ni msanii na kuna mambo yanakuja. Labda utuambie huu usanii ulianzaje na umefikia wapi na malengo ni nini?
Mimi usanii wangu nimeuanza zamani Na kuna movie nyingi ambayo nimefanya. Nimekuwa Inspector Mwala pale.
Okay.
Nimekuwa wakati fulani Inspector Mwala, nimekuwa kama role kadhaa kidogo kwa Inspector Mwala, na pia nimekuwa katika hichi kipindi cha Maza, nimekuwa pale kama pastor pia, Na pia nimekuwa kwa Titi Comedian, nimekuwa pale pia movie kadhaa tumefanya na Titi, na pia kuna movie ambayo iko YouTube inaitwa Sandra, iko pale katika YouTube pale Ladha ya Mtaa.
Okay. Mm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia Ladha ya Mtaa pale uangalie Sandra, utaona movie iko pale.
Okay.
Na pia niko na movie nyingine ambayo iko YouTube inaitwa Mfundo ambayo imeachiliwa tu juzi kwa YouTube, iko pale.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hivyo kazi ni nyingi ambayo nimefanya, lakini tumekuwa tukifanya na watu wengi ambapo bila kupata mafanikio.
Mhm. Mm.
Ndio maana tumekaa chini na ndugu yangu alikuwa yuko mbali hapa, nilikuwa nafanya kumuona katika mitandao, lakini Mungu amejalia leo sasa hii yuko hapa Kilifi, yuko pale Coco FM.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa tumepatana, ndio maana tumekuja na idea mpya kwamba sasa tunatengeneza YouTube yetu ambayo tutainua kama wana Kilifi na wasanii wengi wengi wa Kilifi na wengine kutoka nje ya Kilifi tutakuwa tuko nao.
Mm. Mm.
Ndio tunapanga mambo ambayo tutakuwa wenyewe tunakaa kwa meza moja.
Mm.
Kwa hivyo pilau kila mtu atakuwa anajivutia mwenyewe akitia mdomoni kuliko kule mbele alikuwa anaenda kutumika vibaya.
Mm. Safi. Safi.
Yes.
Labda nirudi kwako.
Naam.
Umesema we ni mwanahabari na we ni msanii. Labda utuambie safari yako ya kuwa mwanahabari ilianzia wapi?
Miaka ya 80 Nairobi huko nikiwa na miaka 20, kulikuwa ni kituo ni kimoja tu, Sauti ya Kenya, VOK.
Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Okay.
Sasa wakati ule kama una talanta yako wa vijana mnaenda pale mnachukuliwa.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa mimi nikaingia pale na nikagunduliwa na vipaji vingi, kuandika michezo ya kuigiza, kuandika habari, mambo ya Kiswahili, mambo ya lugha na vipindi.
Okay. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo nikaingia mle nikafanya tangu miaka ya mwishoni mwishoni ya 80.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikacheza na wale ambao wale makundi, kulikuwa na makundi kama Tausi, Tahamaki, Vioja Mahakamani, Vitimbi.
Mhm. Mhm.
Mimi nilicheza Vituko.
Wow. Ah.
Na kina Mama Kerekani marehemu, kina Mgongo Mture.
Mhm.
Unaona hao sasa ndio tulicheza nao.
Mhm.
Kina marehemu Mashaka, kina Subira.
Amazing, amazing.
Sasa wakati huo alafu ndio nikaajiriwa kama mwandishi wa habari.
Mhm. Mhm.
Sasa miaka 90 nikawa pale Sauti ya Kenya kabla ya kujaja vituo vingi.
Okay.
Alafu nikaondoka pale mwaka 96 na 5. Manake kulikuwa kuna National Theatre iko pale, tunacheza sasa vipindi na nini, tunacheza kama msanii, na pia nilikuwa napiga piga mziki kama mwanamuziki pia.
Mm.
Basi hivyo hivyo mpaka vituo vingi vilivyokuja, nikaambulia Nation Media Group, nikaingia kama si ndo tulianzisha sasa NTV.
Mm. Okay.
NTV ile ikianza sasa.
Okay.
Sasa tukaenda nao, nimefanya kazi NTV miaka 17.
Mhm.
Alafu nikatoka pia nimefanya kazi kidogo TV47.
Okay.
Na sasa niko Kilifi.
Okay.
Na huku by the way huku ndo kwetu.
Huku ndo nyumbani.
Huku ndo nyumbani.
Home ni Kilifi. Okay.
Sasa tunakuja na Mkilifi, Mkilifi.
Mm. Mm. Safi sana. Na mbali na kuwa NTV, mbali na kuwa umesema ni TV47, sasa hivi uko wewe ni mwanahabari kituo gani?
TV47. Ni mwanahabari pia na msanii.
Kituo gani?
Kituo kinaitwa Coco FM, kiko Kilifi.
Okay. Okay, iko Kilifi.
Kituo cha radio lakini kina mambo ya TV kabisa, ni audio visuals. Mambo ya siku hizi sasa.
Okay. Mm.
Yule zamani nilikuwa humuoni mtangazaji wa radio.
Muone. Mm.
Lakini siku hizi anatangaza radio show namuona.
Mm.
Wanawake wanaweka kamera zao pale alafu inakuwa kwenye mtandao.
Mm.
Sasa unamuona pale anasema mimi ni mtu fulani, hata mimi na vipindi vyangu sasa pale.
Mhm. Vipindi vyako ni vipi hapo kwa kitu?
Ukienda kuna mtwano wa lugha mimi, kuna Bustani ya Malenga, mimi ni mshairi pia.
Okay.
Kwa Bustani ya Malenga kila Jumamosi asubuhi.
Mm.
Katika mtwano wa lugha na Hamso Shupavu.
Mhm.
Mimi sasa nimeingia pale kama Bustani ya Malenga. Sasa pale kuna salamu za gwiji Lolani, alafu kuna Kiziba Mkonga, yani showstopper ile katika mashairi na nini na nini.
Okay. Mhm. Oh, okay. Mm.
Sasa Kiziba Mkonga pia iko katika mitandao, yani kitu kizito hivi cha comedy na mashairi na vitu kama hivyo.
Mhm. Okay.
Alafu Jumamosi pia jioni kuna Jungu la Lolani.
Okay.
Mimi ni mpenzi sana wa mambo ya mila, utamaduni wa jamii mbalimbali za humu Kenya.
Mhm. Mhm.
Naangazia mambo yao.
Mhm.
Walikuwa na swaga na Lwala siku hizi sasa mambo yamebadilika.
Mhm. Hata kumekuwa hata na vimashini ambavyo vinapukusa mahindi.
Ndio.
Kwa hivyo mambo yamekuwa rahisi kidogo.
Mambo yamebadilika.
Labda nirudi kwako kidogo. Umesema kuna M-Kilifi ambao ni kipindi ambacho ama ni YouTube channel yenye mnaangazia kuifanya. Sijui kama mko na malengo gani katika hiyo YouTube channel. What do we expect?
Mi sitaki niongelee mengi sana kuhusu M-Kilifi, lakini M-Kilifi ni YouTube channel ambayo tumepanga kuifungua na ndugu yangu hapa.
Mhm. Mhm.
Itakuwa inabeba wasanii wengi ambao chanzo ni sisi wenyewe, kwa sababu baada ya kushikana na Lolani tukaja tukagundua kwamba tunaweza tukafanya kitu kwa pamoja na kikaweza kusaidia hata wengine.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hatujafungia mtu, kwa pengine kuna msanii yuko pale na yuko na talent ama yuko na idea anaweza kuja nayo katika M-Kilifi na tukafanya.
Okay. Mhm. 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 Mhm.
Lakini already tayari kuna mipango mikabambe ambayo tumepanga na ndugu yangu Lolani ambayo inamwagika pale.
Mhm.
Ndio nimesema watu wakae tu mkao wa kula na wajaribu kusearch M-Kilifi pale.
Wangoje.
Wakishaiona M-Kilifi basi waweze kusubscribe na kushare na mambo mengi watayaweza kuyaona pale.
Mm. Mhm.
Maanake tutaleta ladha ya vitu vingi. Alafu unajua sisi ni wakongwe.
Eh, mmebobea.
Sisi ni wakongwe, ni wasanii wa zamani. Kwa hivyo hata wakisema wanaangalia pia wasanii wakiweza kuangalia M-Kilifi wanaweza jifunza mengi, maanake watakuwa wanaangalia wakongwe katika sanaa ya unaona.
Oh, okay. Mhm.
Maanake sisi tulianza tangu kule mwanzoni mpaka sasa tuna shoot na kamera mbili, tatu, drone.
Mhm.
Wakati ambao tunaanza kushoot sisi tulikuwa mwanzo tuna rekodi kwa sauti.
Mhm.
Ulikuwa unafanya kutusikiza kwa kufanya kusikiza tuko katika radio station, maanake kuna kipindi nilienda paka Baraka FM.
Mhm.
So sisi tulikuwa tuna act katika redio.
Okay.
Mtu unasikiza kipindi unakifuatilizia kwa kufanya kukisikia tu.
Hata mimi tulifanya hivyo hivyo. Shikwapo shikamana miaka 5 Sauti ya Kenya
Aha.
Yeah.
Okay.
kule. Tulifanya tucheza hizo. Lakini pia nikaja tukacheza mpaka Pete, nilikuwa msemaji wa Mfalme Zurui.
Wow.
Na pia nilicheza Sultana, nilikuwa babu wa Sultana.
Mhm.
Mambo kama hayo, yani ndio ulimwengu wetu huo. Na pia M-Kilifi ni dawa pia, kama unaumwa umwa hivi tunaweza tukupatia dawa hivi.
Okay. Ndawa. Ah.
Za M-Kilifi.
Labda nikuulize, katika hii safari yako ya kuwa mtangazaji ama msanii, ni changamoto gani ambazo wewe binafsi umezipata kikazi? Ehe.
Mimi siziti changamoto, ni ile tu kwamba ni ujitolee, hakuna pesa sana.
Mhm. Mhm.
Labda kwa ulimwengu wa sasa hivi vijana wa siku hizi wamevumbua kwamba kuna pesa, YouTube inalipa na mitandao inalipa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata huko mpaka uje kulipwa na mitandao ni safari ndefu sana.
Mm. Sana.
Kwa hivyo mara nyingi sisi wasanii bado tunadharauliwa, tunaonekana watu duni kwa sababu tumekwenda kwenye kazi ambazo hazina pesa za moja kwa moja, ambapo unapata pesa nyingi mpaka nini.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa ni ile passion tu uko nayo, unaendelea kufanya, unapata riski na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto naweza kusema iko.
Mm. Okay. Na labda niwaulize, mnajiona wapi tuseme miaka 2 ama 3 ijayo?
Mimi kwa imani yangu, kwa sababu pia kulingana na Kilifi yetu hii walikuwa wamelala sana upande, maanake walikuwa wakiongelea kuhusu sports ama talent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakiambiwa ni kama ni mambo ya talent ama mambo ya sport, ilikuwa sana sana sisi waigizaji wa kuigiza, yani mambo ya mafilamu walikuwa hawatutambui. Lakini sasa hivi tunashukuru kwamba county wameanza kujua kwamba wakiweka mambo na sports basi pia pale wanamtambua mwigizaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi katika tamaa yetu ama kiu yetu ndani ya 2 years, county pamoja na gavana wetu atakuwa ametutambua kwa sababu anataka tena kurejea uongozini.
Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaamini kupitia kwa video hii maybe akiiona anaweza tusapoti, atatununulia zile equipments ambazo tunazitaka.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ndani ya miaka 2 ijayo basi sisi ndio tutakuwa tuseme ni M-Kilifi, itakuwa ni M-Kilifi kweli, kwa sababu kama utakuwa ukija Kilifi kama huja kuja kutuona sisi utakuwa bado haujaingia Kilifi katika upande wa uigizaji.
Mhm. Okay. Okay.
Naam, yeah.
Sijui mwenzangu unajiona wapi miaka 2 3 ijayo hivi?
Ni mambo ya Mungu sasa hayo.
Mhm.
Siwezi kusema sana kwa sababu unajua tena tutokako ni mbali, tuendako ni karibu.
Lakini kuna yale matarajio ambayo kila mtu hukuwa nayo.
Nimejiona kwamba nitakuwa sasa mimi niko kwenye taasisi yangu ambayo watu wakija pale naweza nikawafundisha mambo mengi sana, manake nimebobea katika mambo mengi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ningependa sana niwe nikiamka basi kuna huyu ananiuliza, babu, sasa hapa tucheze vipi?
Okay.
Hii script inaandikwaje? Hii sasa hii tufanyeje?
Okay.
Lakini kwenye taasisi yangu mwenyewe.
Amazing. Yako mwenyewe.
Na ina mambo ya mila na desturi zetu.
Mm. Okay.
Ndio.
Hiyo ni vizuri. Tumeambiwa kuna M-Kilifi ambayo iko njiani, tutegee wakati wowote utaipata pale YouTube, na ukishaiona imedropiwa kitu basi ita rafiki, Aite rafiki mwingine ili tuweze kujua ni yapi ambayo yatakuwa hapo kwa M-Kilifi. Otherwise, asanteni sana kwa muda wenu. Let's meet in the next one. Bye.
Bye bye, vipi? Na nilikuwa nasema una pesa ngapi hapa? Ndio maana kuna mzee mmoja alikuwa anadaiwa, sasa akamwona rafiki yake akamwambia nipatie.
Ah. Lolani Kalu, hichi kibao nishakiona. Kile mbele nimekupiga nacho hata kurekesha nacho mimi.